Kabla tujaanza taarifa ya habari, hapa kwanza ni muktasari wake. Ndege yafuta safari baada ya mtoto wa miezi 19 kutovalishwa maski. Wakili wa haki za binadamu George Bizos afariki dunia. Semenya ashindwa katika korti kuu ya Uswizi juu ya sheria za testosterone. Habari za kutwa watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa Galaxy TV Afrika Kusini. Jina langu ni Rukia Jumbe, karibuni. Mwanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu na wakili George Bizos amefariki akiwa na umri wa miaka 91 wakati wa urefu wa ubaguzi wa rangi. Bizos alijitolea taaluma yake ya kupigania haki za binadamu. Aliwakilisha Walter Sisulu, Nelson Mandela katika kesi zote mbili za uhaini na Rivonia. Alionekana pia katika Tume ya Ukweli na Upatanisho TRC akiwakilisha familia za mashujaa wa ukombozi kama Steve Bantu Biko, Chris Hani na Kadok Nene, kulingana na South Africa History Online. Mkurugenzi mtendaji wa Ahmed Kathrada Foundation, Neeshan Balton, alitweet kwamba jitu kubwa limeanguka. Wamehuzunishwa sana na habari ya kufariki kwa George Bizos, jitu kubwa katika sehemu nyingi za mapambano yao ya ukombozi. Sasa wajaribu wote Rivonia wamejiunga na mwanachama wa mwisho wa timu yao ya wanasheria, nenda vizuri Uncle George, tweeted Balton. Kituo cha rasilimali za sheria kilisema katika taarifa ya kwamba Bizos alikufa kwa amani nyumbani kwa sababu za asili akihudumiwa na familia. Alicheza jukumu muhimu katika mazungumzo ya kuachiliwa kwa Nelson Mandela, wafungwa wengine wa kisiasa. Pamoja na Arthur Chaskalson na wengine, alisaidia katika kuandaa rasimu ya katiba yetu ya kidemokrasia ambayo baadaye alitetea kwa nguvu. Ilisema George alikuwa mpiganaji wa maisha yote dhidi ya adhabu ya kifo cha aliongoza timu ambayo ilifanikiwa kuchukua hatua kwa serikali, akisema kwamba adhabu ya kifo ilikuwa kinyume cha katiba. Waziri wa Sheria na Huduma za Marekebisho Ronald Lamola alitaja Bizos kama jitu la kisheria na alipata umaarufu kupitia hoja za kina katika kesi ambazo zilisukumwa na utawala wa ubaguzi wa rangi. Katika harakati zake za kupunguza vita vya uhuru wa watu wetu. Kesi hizo zilimtia macho ya umma, pia zilimfanya kuwa adui wa utawala wa ubaguzi wa rangi, Lamola alisema katika taarifa. Tupate taarifa zaidi.
I've just received news that legal eagle of our country, George Bizos, has passed away. This is a very sad moment for our country. I spoke to George Bizos about 2 months ago, and even as I spoke to him, it did appear like his health was not in good shape. This afternoon, I spoke to Alexi, his son, and he told me that his father was facing great difficulties. And I asked him whether he was comfortable, and he said yes, he was comfortable. So the news about George Bizos passing is sad news for us as South Africans. George Bizos is one of those lawyers who contributed immensely, immensely to the attainment of our democracy. He worked very closely with Nelson Mandela, Arthur Chaskalson, and many others. And as the government, we extend our condolences to his family. We also extend condolences to the rest of all of us South Africans, because George Bizos' name was a family name, well-known name, and he had an incisive legal mind and was also one of the architects of our constitution who contributed immensely. And he will sorely be missed, and we dip our heads in honor of the contribution that George Bizos has made to our democracy. We will forever remember.
Safari ya ndege ya kampuni ya Canada WestJet ilifutwa na polisi kuitwa kwa sababu mtoto alikuwa hajavaa maski. Safwan Chowdhury anasema WestJet ilitaka mtoto wake mwenye umri wa miezi 19 avae maski, lakini mtoto huyo msichana aliendelea kulia.
Ndege hiyo inasema suala hilo si la mtoto ambaye ana umri wa chini wa mtu anayetakiwa kuvaa barakoa, bali linamhusu mtoto wa miaka 3. Bwana Chaudhry. Ndege chapa 652 iliyokuwa inatoka Calgary kuelekea Toronto ilisimamishwa na wasafiri wote wakaamrishwa kushuka. Ni kitu ambacho hakijawahi kukishuhudia, Bwana Chaudhry aliambia Galaxy TV, na alisema kuwa binti yake mkubwa ambaye ana umri wa miaka 3 alikuwa anakula kitafunio kabla ya ndege kuondoka. Ndipo mhudumu wa ndege alipokaribia akiwataka watoto wao wote wavae maski. Na pia yeye na mke wake walikuwa wamevaa maski. Aliomba kama mtoto wake anaweza kumaliza kitafunio, lakini wakasema walikuwa na sera ambayo haiwezi kuvumilia hilo na hawatafunga milango ya ndege bila yeye kuvaa barakoa. Alitia amri na kuvaa mara moja. Lakini binti mdogo alikuwa na wakati mgumu, kimsingi alikuwa mgomvi, na waliwaambia kwamba kama hawataondoka wanaweza kukamatwa, kushtakiwa na kuadhibiwa kifungo cha gerezani. Bwana Chaudhry anasema yeye na mke wake walikuwa wenye heshima na waliamua kukubali kuondoka kwenye ndege. Na baadaye aligundua kuwa kwa mujibu ya sera ya usafiri ya Canada ni watoto wenye umri wa zaidi ya miaka 2 wanaotakiwa kuvaa barakoa. Kwa hiyo binti yake mwenye miezi 19 hakupasa kuvaa barakoa. Tunaendelea na habari. Gavana wa jimbo la Sao Paulo, Brazil, alisema kuwa awamu ya tatu ya majaribio ya kliniki ya chanjo inawezekana ya COVID-19 iliyotengenezwa na Sinovac Biotech Limited ya China imeonyesha matokeo ya kuahidi na inaweza kupatikana kwa Brazil mapema Disemba. AstraZeneca inasema imesimamisha majaribio ya chanjo ya coronavirus inayoendelea na chuo kikuu cha Oxford baada ya mmoja kujitolewa kwa majaribio kuugua na ugonjwa ambao haukuelezeki. Zaidi ya watu milioni 27.5 kote ulimwenguni wamegunduliwa na virusi vya korona na 979,000 wamefariki. Karibu watu milioni 18.5 wamepona. Hapa kuna session za hivi punde Jumatano Septemba 9 saa 5 kamili GMT. Idadi ya vifo duniani ilizidi 900,000 na idadi ya vifo vya ulimwenguni kutoka kwa coronavirus ilipitishwa 900,000 kwa visa vya ulimwenguni, takriban ya watu 2,057,000. Amerika inabaki kuwa nchi iliyoathiriwa zaidi ulimwenguni kwa vifo ikipita 190,000 mapema siku hiyo. Brazil imeandika idadi ya pili ya vifo na zaidi ya 127,000. Chuo kikuu cha Maryland kilihesabu vifo 190,589 na milioni 6,354,000 maambukizo ya watu 235,100 wamepona ugonjwa huo. Tupate taarifa zaidi.
One of two things, either the category of an event that this participant already had some underlying non-related medical condition, or what we call serious side effect, an SSE. And that's what AstraZeneca and the Oxford University will be exploring.
For the vaccine developers, any bad side effects, even if they only affect 1 in 30,000, are cause for concern.
Moto mpya kwenye gari la meli kusafirisha mafuta lililokuwa ikitoka pwani ya Sri Lanka ilizimwa baada ya kuwaka kwa siku mbili wakati wataalamu walikuwa wakijiandaa kuokoa meli hiyo. Moto mpya ulizuka kwenye MT New Diamond mwanzo wa wiki hii. Maafisa wameonya juu ya uharibifu mkubwa wa mazingira katika pwani ya Sri Lanka ikiwa meli hiyo ambayo ilikuwa imebeba mapipa karibu milioni 2 ya mafuta yaliyosafishwa kuvuja au kulipuka. Moto sasa umedhibitiwa na meli inavutwa na mashua kuelekea baharini, alisema msemaji wa jeshi la wanamaji la Sri Lanka Indika De Silva. Hakuna miali ya moto au moshi kutambuliwa kama ilivyo sasa, alisema. Kiongozi kuwa timu ya majini itajiunga na wataalamu wa kuzima moto kutoka walinzi wa pwani wa India na wataalamu waliotumwa na mmiliki wa meli hiyo kutathmini hali iliyokuwepo. Meli hiyo ilikuwa ikisafirisha mafuta yasiyosafirishwa kutoka bandari ya Mina Al Ahmad nchini Kuwait hadi bandari ya India Paradip, ambapo kampuni ya serikali ya India Oil Corp ina kiwanda cha kusafirisha mafuta.
Upepo mkali, joto kwenye meli na cheche ziliwasha moto mpya. Jeshi la wanamaji lilisema na kuongeza kuwa hadi sasa hakuna hatari ya kuvuja kwa mafuta au moto kuenea katika eneo la kuhifadhi mafuta. Jeshi la wanamaji lilisema moto wa mwanzo ulianzia kwenye boiler ya chumba cha engine, lakini haikuenea hadi mahali mafuta yanapowekwa. Na sasa mtazamaji wetu, pate mapumziko mafupi kabla tujaendelea na taarifa ya habari.
Violence and sexual abuse against children has become a major social challenge during the COVID-19 lockdown. We appeal to adults, parents and caregivers to be kind towards children during this lockdown and beyond. Give children the space they need to engage with their reading and learning activities. Do not hit them. Do not yell at them. They are equally frustrated. We urge you to listen, support and help the children to survive the COVID-19 lockdown. Report immediately any incident of sexual abuse. The Department of Basic Education. Every child is a national asset.
Feel the heat.
I love Adam Selman.
The girls are really thin. I think it looks very glamorous from the outside.
The life of a model in New York City.
There is such cool prints. So many.
You know, I'm buying this.
Look at me and all the selfie sort of thing. Honestly, I didn't really know that was actually a job. It just didn't occur to me.
Congratulations.
Feel the excitement. Feel the heat with StarSat. Feel the heat.
Chicken portions are an easy way to feed a crowd.
I've just started to incorporate all my ingredients.
We're going to put this inside of a hot cast iron skillet.
You want to really fill up on great protein.
It's now time to sample the chef's dish. Look at this.
I know.
Like that.
Feel the excitement.
The chicken is on the spot.
Feel the heat with StarSat. Feel the heat.
Do you dream of awesome cartoons filled with funny characters who go on extraordinary adventures?
Everybody ready? Ready!
Hold on, I'm coming! This is absolute genius.
I'm on my way.
I'm ready.
Titans, go!
Feel the excitement.
Like it? I love it!
Feel the heat with StarSat. Feel the heat. Feel the excitement. Feel the heat with StarSat.
Mpenzi mtazamaji wetu, asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu na tuendelee na habari. Somaliland ilifungua ofisi ya mwakilishi huko Taiwan jana, ikirudisha neema kutoka kwa ofisi ya Taiwan huko Somaliland ambayo ilifunguliwa mwezi uliopita. Zote hazijatambuliwa, lakini ni wilaya huru na wamepata msingi sawa katika hadhi yao ya kimataifa iliyotengwa. Taiwan na Somaliland zilishiriki ahadi ya kulinda maadili ya uhuru, demokrasia, haki na utawala wa sheria, na alisema Joseph Wu, waziri wa mambo ya nje wa Taiwan. Sote tunakabiliwa na shinikizo za nje, lakini wote tunajivunia uhuru wao na wako tayari kutetea. Uhusiano huo umeongeza hasira nchini Somalia, ambayo imeelezea hatua hiyo kama jaribio la kizembe kukiuka uhuru wake, wakati Beijing ilimtuhumu Taipei kwa kujenga mahusiano yao yanategemea robo ya kusaidiana ambayo kamwe italeta madhara yoyote kwa maslahi ya nchi zingine.
Mohamed Hag, mwakilishi wa Somaliland huko Taiwan, alitangaza lakini badala yake imechangia amani ya kimataifa na kuboresha shughuli za kiuchumi, na ni nchi 15 tu za kidemokrasia zinazotambua Taiwan juu ya Beijing, ambayo inadaiwa kisiwa hicho kama eneo lake. Lakini mataifa mengi yanayodumisha ofisi za biashara za ubalozi sawa na Taipei, Taiwan na Beijing wamekuwa wakipambana na mechi ya kidemokrasia ya kupigania mikono kwa miongo kadhaa, ambayo kila upande hujaribu kuwashirikisha washirika wa mwenzake. Somaliland, ambayo hutambuliwa rasmi na taifa lingine lolote, ilitangaza uhuru kutoka Somalia mnamo mwaka 1991 na imefanikiwa kama taa ya kulinganisha utulivu. Tupate taarifa zaidi.
Taiwan and Somaliland share the commitment to safeguarding the values of freedom, democracy, justice, and the rule of law. We both face external pressures, but are both proud of our sovereignty and ready to defend it.
Whatever country that they want to establish relations with, Somaliland is independent. So from Somaliland perspective, we're independent. We are happy to make relations with Taiwan and other countries to build economic relations. So it's nothing bad about this. Nothing. There's no any threats to China. Relations of Somaliland and Taiwan is not really damaging any country, diplomacy or anything.
Msanii wa neno la Amerika mweusi, mwanaharakati wa haki za binadamu Janice B anatumia sanaa yake kueneza ujumbe mzuri na wenye nguvu juu ya usawa wa rangi. Katika shairi lililotiwa Mississippi ni Microcosm ya Amerika, anasema. Anaelezea kiwewe chake cha kiwewe cha familia yake mikononi mwa wakuu wazungu, mikononi mwa KKK huko Mississippi, na kutumia hiyo kama mfano wa jinsi Amerika ilivyo bado na sehemu ya yote hayo. Mwanzo alisema maisha weusi ya suala la kupiga kura. Mashairi anasafiri katika maeneo ya kihistoria ya kihafidhina ya nchi yake Amerika pamoja na shirikisho lisilo la faida Vote Common Good na kushirikiana na viongozi wa kidini kukata rufaa kwa Wakristo wazungu kupiga kura urais kwa maadili na sio uaminifu wa chama mnamo Novemba. Ushindi mdogo kwenye mkutano wa hivi karibuni wa maisha ya weusi karibu na ikulu ya White House, msanii huyo aliongoza umati wakati akiwakumbusha juu ya mapigano ya vizazi kwa haki ya rangi ambayo hivi karibuni ilisababisha kukataliwa kwa utumwa unaunga mkono bendera ya Confederate huko Mississippi. Kwa wengi ilionekana kuwa haiwezekani kwa miaka mingi, lakini uamsho wa hivi karibuni wa ulimwengu wa harakati ya maisha ya weusi baada ya mauaji ya Breonna Taylor na George Floyd na mikono mwa maafisa wa polisi huko Amerika wakati wa chemchemi wakati wa janga la COVID-19. Mwaka wa maandamano ya ulimwenguni pote juu ya udhalimu wa rangi katika majimbo yaliyoongozwa huko USA kukataa bendera ya nembo ya vita ya Confederate iliyowekwa ndani yake, hataweza kupata ushindi huo bila kumshukuru roho yake kwa sababu baada ya kifo chake. Mtaalamu wa dini wa roho alielewa Amerika na karibu na taifa hilo juu ya matibabu ya watu weusi huko Amerika, na imebidi uangalie historia B iko kwenye ziara ya majimbo nyekundu na mashariki yasiyo ya faida, ikijiunga na viongozi wa chini ambao wanawaomba wapiga kura wa Kristo kupiga kura kwa maadili kabla ya utii wa chama katika uchaguzi wa Novemba. Tupate taarifa zaidi.
It's so good to be here with y'all this morning. I've been up at 4:30 rehearsing this piece for you.
I come from Mississippi. I want to bring a message of hope to you from Mississippi. We finally changed our state flag on June 30th of 2020. Because Mississippi is a microcosm of a nation. Police exoneration and mass incarceration. Black and brown bodies a commodity. Mothers separated from babies, border policy. It's like our White House is painted in the Klan's ideology.
No matter where I go or what the audience is, when I speak that piece, people get so emotional and they get so drawn in and so moved by that piece, and I'm surprised by it because it is my experience.
Because my dad was only 5 when the Klan drive-by bust bullets into his house with 6 children inside. On the back of the truck, a Confederate flag flying high.
I'm expressing my trauma and my family's trauma at the hands of white supremacists, at the hands of the KKK in Mississippi, and using that as an example of how America is still part of all of that.
See, I hail from a state called the mighty Mississippi. My state flag holds the stars and bars praising a brutal history. It flies in front of schools and in my judge's court, sending a clear message to us that our lives are not important. But they don't fly anymore, y'all.
And I think when George Floyd's public execution went viral, that was a spiritual moment. Anyone who saw that video had a reckoning. I can't credit this victory without crediting his spirit, because after his death, a zeitgeist and spirit was raised in America and around the nation about the treatment of Black folks in America, and you had to look at.
Mkurugenzi wa Ufaransa Ivory Coast Philippe Lacôte amerudi na filamu yake ya pili The Night of Kings, inasimulia hadithi ya Kirumi, mwanachama mchanga wa genge lenye vurugu la Microbes ambaye amefungwa katika jela maarufu ya Lamaka huko Abidjan. Alilazimishwa na kiongozi wa genge Blackbird kupiga hadithi za wafungwa na anachukua hadithi ya zama za King. Mhalifu anasafiri kupitia Ivory Coast angani na wakati zamani ni mhusika halisi ni kiongozi wa genge ambaye alikuwepo Abidjan, ambaye aliuawa alifanya uhalifu mwingi na alikuwa kiongozi wa vijidudu Lacôte alisema. Vidudu ni magenge ya watoto wa miaka 8 hadi 18 ambao huchochea vurugu katika vitongoji vya wafanyakazi wa Abidjan, ambao hushambuliwa kwa mapanga na visu. Kwa kweli inaonyesha kwenye filamu na ni ukweli leo, inayotumiwa na mamlaka kama wanamgambo kutisha upinzani. Mkurugenzi huyo alitaka kuchora picha Ivory Coast nchini ambayo imeshikilia sana mila, kila tabia iliyoundwa kuwakilisha jamii ya sasa ya Ivory Coast. Gereza la Maka ni mazingira ya kawaida kwa Lacôte ambaye mama yake alifungwa huko kama mfungwa wa kisiasa. Kilichomvutia siku zote ni kuonyesha vijana hao ambao wameshikwa kidogo na makamu wa kisiasa, anaelezea Lacôte tangu Houphouët Boigny. Ivory Coast ni nchi ambayo ina siasa nyingi na vita vya urithi, sawa na ile Maka ambaye haachi kamwe. Wana viongozi wengi ambao wanataka madaraka na viongozi wengi ambao wanahusishwa na vikundi vya kikabila. Kwa hivyo ni ngumu sana kutenganisha, na leo ni vijana ambao wanatumiwa kama vyombo katika mzozo huo. Tupate taarifa zaidi.
Par le clair et par les cieux. L'éléphant ne bouge plus.
Je m'appelle Run. C'est un surnom que j'ai depuis longtemps. Parce qu'à chaque fois que je dois changer de vie, je m'enfuis. Mais là, c'est très sérieux. Je viens de tuer son Excellence, Sa Majesté le Premier ministre du pays. Si on m'attrape, je suis mort. Je connais toutes les manières qu'il y a d'être mort dans ce foutu pays. On peut mourir par balle, par pendaison. On peut aussi mourir par suicide ou même par amitié. Ne crois pas que je suis né fuyard. Hein.
Caster Semenya mwishoni alipoteza vita vyake vya kisheria vya muda mrefu dhidi ya sheria za uwanja ili kupunguza wakimbiaji wa kike viwango vya juu vya testosterone. Korti juu ya Uswizi ilisema majaji wake walitupilia mbali rufaa ya Semenya dhidi ya uamuzi wa mahakama ya usuluhishi ya michezo mwaka jana, ambao ulidumisha sheria zinazotungwa na baraza linalosimamia wimbo linaloathiri wakimbiaji wa kike na tofauti za maendeleo ya kijinsia. Uamuzi huo unamaanisha Semenya hawezi kutetea taji lake la Olimpiki la mita 800 kwenye mashindano ya Tokyo mwakani au kushindana kwenye kilele chochote kinachokutana kwa umbali kutoka mita 400 hadi maili, isipokuwa ikiwa atakubali kushusha kiwango chake cha testosterone kupitia dawa au upasuaji. Amejirudia mara kadhaa, alisema hawezi kukubali. Uamuzi wa shirikisho ulitolewa zaidi ya mwaka mmoja baada ya bingwa mara mbili wa Olimpiki wa mita 800 kupoteza uamuzi uliopita kutoka kwa korti hiyo hiyo. Kabla ya kukamilisha taarifa hii ya habari, tupate tena muktasari wake. Ndege yafuta safari baada ya mtoto wa miezi 19 kutovalishwa maski. Wakili wa haki za binadamu George Biso afariki dunia. Semenya ashindwa katika korti kuu ya Uswizi juu ya sheria za testosterone. Na kufikia hapa ndo mwisho wa habari kutoka hapa Galaxy Television. Jiunge nasi kesho muda na wakati kama huu. Asanteni na jioni njema.